Inshallah, baada ya matayarisho, baada ya sunna, tutakuwa tumetulia tusikize muhadhara wa leo, na mada ni kuhusu fadhila ya hizi siku. Pengine kesho mwezi utaandama na tutakuwa tunaanza ashru Dhulhijja inshallah. Tuwaomba ndugu zetu Waislamu ambao wana nafasi wajumuike na sisi pamoja inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa ba'd. Kabla hatuja ingia katika lengo la kueleza muhadhara huu, ni wajibu tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikia hii siku ya leo, kwanza kuweza kuswali faradhi ya maghrib ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukaswali kwa jamaa. Yote haya ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na tukiwa leo hasa ndiyo siku ambayo tulikuwa tukielezewa kwamba mara hii katika sehemu yetu ya Changamwe tumekaa walimu tukaona iko dharura na sisi tuweze kuandaa makongamano kama haya. Mara nyingi hadhara kama hizi ziko mjini, sasa watabu wengine kutoka Changamwe kwenda mjini na sehemu mbalimbali, lakini tumependa iwe ni taratibu ambayo tutakuwa nayo walimu wa Changamwe kuweka vikao kama hivi kila zikurubia ayyamul ashr min Dhulhijja. Na kule nyuma tuliwahi kufanya pia mihadhara ikifika mwezi wa Rajab. Kwa hivyo kwa mwaka tutakuwa na makongamano aina mbili, siku 10 za Dhulhijja zikurubia tutakuwa na mihadhara, na kadhalika mwezi wa Rajab pia tutakuwa na mihadhara ambayo itakuwa ni kuweza na faida kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa kuwa mihadhara imekuwa hapa msikiti wetu, imeonekana mimi kwa sababu ndio imamu hapa, jamaa wakasema wewe bwana tufungulie kwanza, uko katika msikiti ambao wewe ndio imamu, kwa hivyo hakuna budi lazima wewe ndio utufungulie. Taban nikatahamal jukumu hili na Ni mihadhara ambayo itakuwa ndani ya hizo siku 10. Leo Alhamis tarehe 6 mpaka tarehe 15, yaani kabla kwa Eid labda kwa siku moja ama mbili ndio tumemaliza. Maudhui ambayo imepangiwa tukumbushane siku ya leo ni madha fi ashri Dhulhijja. Tafsiri yake muhadhara ni kwamba kuna nini katika siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja? Hili ni suala, na suala siku zote yataka jawabu. Kuuliza mara nyingi ni rahisi, lakini jawabu huwa si rahisi. Tunaona mwalimu shuleni atasomesha suala, baadaye liulizwe watoto 50 na wote wafeli, kwa sababu kuuliza ni rahisi, lakini kujibu si rahisi. Mmoja akasema alipotoka kwenye mtihani, yaulizwa mtihani vipi? Sema mtihani ni rahisi, masala yaliulizwa, lakini kuyajibu si rahisi. Kwa hivyo suala hili la muhadhara wetu wa leo, kuna nini katika siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja? Jawabu insha Allah taala litakuja tukiwa tuendelea na kuelezea muhadhara kama huu. Tukianza muhadhara wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na wema wake anjala liibadi salihin mawasima yastaghfiruna fiha al-amal as-salih. Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na fadhila yake na wema wake ni kujalia kwetu sisi waumini misimu ambayo tutakithirisha kufanya amali nzuri na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika misimu hiyo. Na kwa kuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma ambao ulikuwa na umepewa umri mfupi kuliko umma zote zilizotangulia. Sisi ummati Muhammad ndio umri wetu umekuwa ni aksar umri. Hakuna umma ambao una umri mdogo kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisoma katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna a'mara ummati ma baina sittina ila sab'in, hakika umri wa ummati wangu uko katika miaka 60 mpaka 70. Kwa hivyo ni maana kila ambaye amevuka zaidi ya miaka 70 basi unatumia bonus tu. Unatumia bonus, ni kwamba hauna tena uhakika utafika wapi wala umri wako umebaki kiasi gani. Lakini ukiafikiwa kuishi mpaka miaka 60 na ufike miaka 70, pengine hiyo ilikuwa ndio riziki yako. Hivi ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleze. Sasa ikiwa umri ni huu ni mdogo kiasi hiki, kuna watu ambao kwamba wameishi zaidi ya miaka 1000, wengine wameishi miaka 1000 kupungua miaka 50, wengine zaidi ya miaka 1000. Amali zao na mema yao ni kweli yatalingana na umri wetu huu, kati ya miaka 60 mpaka miaka 70. Bila shaka wale ambao kwamba wamepewa umri zaidi ya miaka hiyo watafanya mengi mema na watafanya mengi mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yatawanufaisha fi dunyahum wa akhiratihim. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ina mema mengi ambayo tukiitumia vizuri huenda tukashinda wale ambao kwamba wameishi miaka na umri zaidi yetu. Atakaye ipatiliza misimu kama hii ni kana kwamba ambaye ameruzukiwa umri mrefu zaidi, umri mchache lakini mema ni mengi kwa kwamba yako na baraka. Hii ndio siri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kati yetu sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma ambazo zimetangulia. Miongoni mwa misimu ambayo sisi tumepewa umri kidogo, lakini misimu hii tutafanya mema ambayo yatakuwa na baraka, yatakuwa na kabuli, yatazidi wale ambao kwamba walitangulia. Miongoni mwa siku hizo ni hizi siku 10 ambazo leo tutazielezea za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Sasa fama hiya ashru Dhul-Hijja, hizi siku 10 ambazo leo tumependa tuzielezee ziko na nini ndani yake, ni zipi haswa? Ruya anna Musa alayhi salam, imepokewa kuwa Nabii Musa alayhi salam wa'ada bani Israila bi Misra, Nabii Musa aliwaahidi Bani Israil alipokuwa Misri, akamwambia in ahlaka Allahu aduwakum atahum bikitabin fihi bayanun ma yatuna wa ma yadharun. Nabii Musa aliwaahidi akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomwangamiza Firauni adui wenu, basi atawaletea kitabu ambacho kina ubainifu ya mambo ambayo mwafaa kuyafanya na yale kwamba hamfai kuyafanya. Haya ni mazuri muyafanye, na haya yale kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakataza hamfai kuyafanya. Falamma halaka Firaun, Firauni alipoangamizwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala Musa alayhi salam rabbahu alkitab, pale pale Nabii Musa alayhi salam alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe kile kitabu ambacho amemwahidi, na Musa naye akawaahidi watu wake. Sasa ile ahadi imefika, Nabii Musa amwambia Mwenyezi Mungu, huu ndio wakati Firauni ashaangamia, na mimi watu wangu bila shaka hivi karibuni wataniuliza aina alkitabu, kile kitabu ambacho kwamba umetuahidi kiko wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faamarahu an yasuma 30, akamwambia Nabii Musa, kabla ya kupata kitabu funga siku 30, funga siku 30, kisha baadaye nikukabidhi kile kitabu. Wanazuoni watueleza hii siku 30 wahuwa shahru Dhulqaada, ilikuwa ni mwezi wa mfungo pili. Nabii Musa ambiwa aufunge huu mwezi wote wa mfungo pili siku 30. Nabii Musa akafanya, katekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falamma atamma 30 ankara khulufa fami. Nabii Musa alipokamilisha siku 30 katika mwezi wa Dhulqaada, alichukizwa ni mabadiliko ya harufu yake katika kano lake. Akaona sasa siku 30 zimekamilika, lakini mdomo wangu umeanza kubadilika harufu. Nitakwenda vipi kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa kuna mabadiliko katika mdomo wangu? Nabii Musa fatasawaka, akapiga mswaki ili aonyeshe nini yale mabadiliko ya harufu katika mdomo wake. Faqalat almalaikatu kunna nashumu fika Umeharibu, umeleta jambo ambalo limeharibu ile nidhamu ambayo ameitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanamwambia malaika, sisi tulikuwa tukisikiza harufu nzuri, tukivuta harufu nzuri kutoka kwako. Yaani yeye akiona kwamba kule kubadilika kwa harufu kunachukiza, lakini malaika wakisikia ni kwamba ile ni harufu nzuri, tena harufu ambayo yashinda harufu ya miski. Hali ilipokuwa hivi, ikabidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faamarahu an yazida ashara. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, itabidi ongeze siku. Alipoambiwa ongeza siku 10, baada ya kukamilisha siku 30 katika mwezi wa Dhulqa'da, akapewa siku 10 min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja. Wadhalika qawluhu ta'ala, na hii utapata katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratul A'raf aya nambari 144, qala Allah Ta'ala wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Tulimwahidi Nabii Musa afunge siku 30, wa atmamnaha bi ashrin, na tukamkamilishia hizo siku 30, tukamwongezea siku 10. Fatama miqatu rabbih 40 laila, ikatimia miqati kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa idadi ya siku 40 zilizokamilika. Kwa hivyo alifunga siku ngapi? Siku 40. Na hizi siku ukisoma katika tafsiri yoyote wanakwambia ilikuwa siku 10 katika mwezi za mwanzo katika mwezi wa Dhulqa'da. Ukisoma tafsiri ya Tabari, ya Ibn Kathir, kila Abu Jaafar, wote wanasema kwamba siku 10 alizoongezwa ni siku za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Al-Imam Ibn Kathir akasema, na hiyo ndio kauli ya kweli ya kwamba haina shaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhalika ukisoma Al-Qur'an Al-Karim alipomwambia Nabii Ibrahim, wa adhin fi nnasi bil haji yatuka rijal wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat. Pia wanazuoni wakatueleza kwamba wale mahujaji wanapokwenda katika kuhiji kule, maalumati katika siku ambazo kwamba ni zenye kujulikana, ni siku maalum. Ibn Abbas akasema siku hizi ayyamu al-ma'lumat ni ashru Dhulhijja. Wale mahujaji kwenda kule wakithirishe kulitaja kwa wingi jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makusudio hizi siku ambazo kwamba wakithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya masiku kwa kwamba ni maalumat, ilikuwa ni hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo tumeelewa kwamba hizi siku 10 ambazo leo tunaenda kuzungumzia zimekusudiwa ni siku 10 za mwanzo ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Ibn Rajab Al-Hanbali ukisoma katika Lataif Al-Ma'arif asema, aonyesha ule wema na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kati ya wale ambao kwamba waenda kuhiji, Mwenyezi Mungu aliwafikia na akawapa uwezo, na wale ambao kwamba pengine hawakuwafikiwa na hawakupata Alipoweka huruma na sikitiko ila mushahadati baiti alharam, kwenda kuishuhudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa kullu ahadin qadiran ala mushahadatihi, asema ikawa huruma hii na sikitiko hili, si kila mmoja aweza kwenda kutekeleza ibada kama hii, si kila mmoja ana uwezo kwenda kuitembelea nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kila mwaka. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala faradha ala almustati'i alhajja marratan wahidatan, akaweka lazima kwa mtu kwa mwaka aende mara moja. Ndio hata swala hili wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba alikuwa Mtume amwambia, wakati Mtume anawaeleza ubora na ulazima na umuhimu wa ibada ya hija, Mtume alipoeleza, mmoja katika sahaba akamwambia Mtume, awakula amin ya Rasulullah, hivi Mtume unavyotuonyesha umuhimu wa ibada ya hija, kwani ni kila mwaka ni lazima tuende tukahiji? Akauliza mara ya kwanza na mara ya pili na ya tatu, Mtume hakujibu. Kufika mara tatu akamwambia, lau qultu na'am la wajabat. Hivyo ulivyouliza kwamba hii hija ni kila mwaka, mimi lau ningejibu naam, ingekuwa ni kila mwaka ni lazima kila Muislamu aende akahiji, yule ambaye kwamba yuko na uwezo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha kwa waumini wale kwamba watakuwa na uwezo waende wakahiji kwa umri mzima mara moja peke yake. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, ikawa ni faradhi, lakini ni mara moja tu kwa yule ambaye atakuwa na uwezo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoweka hali hii, aeleza Ibn Rajab al-Hanbali, wajala mawasim al-ashri mushtarikan baina as-sairina wal-qa'idin, lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu na sikitiko la Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka msimu katika hizi siku 10 ambazo watashirikiana as-sairin, wale ambao watakwenda kuhiji, walqaidin, na wale ambao hawakuwafikiwa, hawakuwa na uwezo kwenda kuhiji, kuitembelea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao pia watakuwa wako ndani ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawatakuwa na ngoa kwamba wenzetu wamekwenda kuitembelea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamekwenda kutekeleza nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu, wamekwenda kuchuma thawabu nyingi sana. Kwa hivyo itakuwa wale kwamba hawakwenda, labda watakuwa na ngoa, watakuwa ni wanyonge, watahuzunika. Sasa sisi tufanye nini? Hatuna la kufanya, hatuna ambalo tunalifanya tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta msimu huu wa siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja tuweze kushirikiana walioko Baitullahi al-Haram na walio katika maeneo yao pia, wao watakuwa na harakati, watakuwa na matendo, watakuwa na amali wazifanye ambazo zitawakurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndio Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba sisi ametupenda kiasi hiki, na ni kweli wale ambao watakwenda kule na wale ambao watabakia hapa, hutosikia bwana, mimi safari bwana sikitika sikwenda bwana, mimi naliambiwa sikwenda. Wanaomba bwana Mwenyezi Mungu awafikie wale ambao wamekwenda, na sisi tuendelee na amali zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna lirabbikum fi ayyami dahrikum la nafahat. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Hakika kunao kwa Mola wenu fi ayami dahrikum, katika masiku za ulimwengu wenu, la nafahatun, kuna nafahati, kuna kheri nyingi, kuna neema nyingi, kuna baraka nyingi. Ala fata'arradu laha, tumesema zitafuteni hizo kheri, hizo nafahati katika hayo masiku ya ulimwengu wenu. Allah subhanahu wa ta'ala amewekea. Miongoni mwa hizo siku ni hizo siku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja. Hizi ni siku ambazo kwamba ziko na siri nyingi, ziko na kheri nyingi, ziko na baraka nyingi. Kwa yule ambaye atatambua kheri hizi na mema haya katika masiku haya, basi ataweza kufaulu kiasi kikubwa. Na Mtume anasema yeyote ambaye atafikiwa kupata hizo nafahati, hizo kheri katika hizi siku 10, huenda mtu huyu akiafikiwa kihakika, fala yashqa ba'daha abada. Yawezekana wewe ukafanya mema na ukajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku machache, ikawa wewe utafaulu maisha yako yote, ikawa wewe utatoka katika hali mbaya uende katika hali nzuri mpaka mwisho wa kufa kwako, ikawa wewe utakuwa ni mwema tena, hautakuwa ni mwovu tena mpaka kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni kwa nani? Kwa yule ambaye kwamba atazitafuta hizo kheri, hizo nafahati ndani ya haya masiku. Ndio naona inapokurubia siku kama hizi, vikao mbalimbali, darsa mbalimbali, ummati Muhammad wanaelezwa ili waamke, ili wawe tayari na kukabiliana na masiku kama haya na kuchuma yale mazuri hapo kwamba wamewekewa ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Suali, madha fi ashri Dhul-Hijja? Hili ni suala ambalo tumesema limeulizwa katika muhadhara na kujibiwa lazima iwe ni ndani ya muhadhara. Kuna nini katika siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul-Hijja? Jambo la kwanza, siku 10 hizi ni siku ambazo ni kubwa. Siku 10 hizi ziko ndani ya al-ashhurul hurum, katika miezi mitukufu. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Kwa hivyo kuna nini katika siku 10? Kwanza, siku 10 hizi za mwanzo za mwezi wa Dhul-Hijja zimo katika miezi mitukufu, na tukisema ile miezi minne mitukufu ni mwezi wa Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Pili, siku 10 hizi ziko ndani ya Ashhurul Hajj, ziko ndani ya miezi ya Hija. Miezi ya Hija ni ipi? Ni Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Utukufu wa pili. Utukufu wa tatu, siku 10 hizi ziko katika ashri Dhulhijja, zimo katika siku 10 za mwanzo zile ambazo kwamba zimetukuzwa katika mwezi wa Dhulhijja. Kisha kubwa zaidi, kuna nini katika siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja? Aqsama Allah biha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba hizi ni siku tofauti na siku zingine, ameziapia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'an al-Karim, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajri wa layalin ashri wash-shaf'i wal watri. Mwenyezi Mungu ameapa na masiku 10 haya.
Tena wanazuoni wanatueleza kwanza, Mwenyezi Mungu ameapa na hizi kumi zote jumla tena, walayali ashri, ameapa na siku kumi zote kuanzia tarehe 1 Dhulhijja mpaka tarehe 10, walayali na ashri zote ameapa nazo. Huu ni utukufu mwingine. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa na siku katika siku 10 akachagua zingine hasatan akaapa nazo, washafi'i walwatri. Baada ya kuapa na zote, kisha Mwenyezi Mungu akaapa na baadhi ndani ya siku 10. Washafi'i, wanazuoni wanasema washafi'i ni siku ya 10 katika siku 10 za mwezi ya Dhulhijja. Walwatri ni siku ya 9 hapo kwamba ndio yaumu Arafa. Utukufu namna hii huwezi kupata ukisoma katika Qur'an. Mwenyezi Mungu ameapa na baadhi ya masiku na vitu, lakini alipoapa na siku 10 hizi umeona amekuja na sampuli yake ya kiapo ambacho huwezi kukiona katika sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu ameapa na vitu vingi sana, lakini alipokuja walfajri walayali na ashri washafi'i walwatri, ameonyesha utukufu wa hali ya juu ndani ya siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Sasa wewe jiulize, hivi viapo hivi Mwenyezi Mungu ape na zote, kisha ape na siku moja moja, ape na siku ya 9, ape na siku ya 10, hapa kuna nini? Mimi nitakana nifanye nini? Mimi nitakana niwe vipi katika hali kama hii? Hivi Mwenyezi Mungu ape na siku kama hizi, ape na siku ya 9, ape na siku ya 10, basi hiyo imetosha tu. Tusome tu katika Qur'an, wal fajri wal layali al ashri wash-shafi'i wal watr, khalas kwisha. Kuna mambo lazima yatafutwe, lazima tusipekue, lazima tuangalie hapa kuna nini, kuna siri gani? Aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu Fatawa, akaulizwa an ashri Dhulhijja wal ashri al-awakhir min Ramadhan ayyuhuma afdal. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aambiwa, hebu tueleze siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja na siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ayyuhuma afdal. Sasa tuambie, ni hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja ndizo bora zaidi au siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani? Faajaba ayyamu ashri Dhulhijja afdalu min ayyami al-ashri min Ramadhan. Sheikh Islam anasema siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja hizi zina ubora zaidi kuliko siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Kisha akaendelea kusema walayali al-ashr al-awakhir min Ramadhan afdalu min layali ashri Dhulhijja. Akasema pia na zile siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Sasa hapo utaona kule mwanzo imetajwa zile 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, na huku tena imekuja, lakini hapa tuonyesha kwamba ubora huu uko katika masaa. Wanazuoni wakaja baadaye wakaeleza, yaani mchana wa siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja zina utukufu zaidi kuliko mchana wa siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Na siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani usiku wake una fadhila zaidi kuliko usiku wa siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Hii ndio tafsiri ya kwamba alikuja nayo baada ya kuulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Hizi siku 10 ubora wake umeelezwa kwa hali ya juu. Qatada sema fa'adhimu ma 'azzama Allah fa innama ta'azzama al-umuru bima 'azzamaha. Madamu Mwenyezi Mungu amezitukuza, amezipa daraja, na nyinyi pia muzitukuze, muzipe daraja. Kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekipa daraja, nyinyi waja wa Mwenyezi Mungu, hasa nyinyi waumini ummati Muhammad, kipeni daraja, kitukuzeni, kwa sababu masiku hutukuka, na wale kwa kwamba wanajua huu utukufu wa haya masiku ni wale watu kwamba fahamu zao zafanya kazi na akili zao zafanya kazi, ndio wanajua. Leo ukitaka kujua akili ya kitoto na akili ya mtu mzima, ukifanya mtihani mdogo tu utajua. Mtoto ambaye hajui thamani ya pesa, hajui thamani ya vitu, ukimpa kipande cha dhahabu atakitupa, lakini ukimpa shilingi moja au ukimpa shilingi 10, 20 ataithamini, atatupa kile kipande cha dhahabu, aona hii kipande kijiwe tu, au kipande hiki kijiwe tu. Lakini yule ambaye fahamu yake inajua pesa, ukimpa shilingi 20 na umeisha kipande cha lulu ama cha dhahabu, akamwambia bana, chukua hii 20 yako, mimi nitachukua kipande cha lulu au kipande cha dhahabu, kwa sababu anajua thamani ya kipande cha lulu au cha dhahabu na thamani ya shilingi 20. Kwa hivyo hizi siku wale ambao wazifahamu au watazifahamu ubora wao ni wale ambao kwamba akili zao zafanya kazi zaidi, akili zao zinataka kuelewa zaidi, akili zao zitakuwa na upekuzi ya kutaka kujua uzito wa ashri min Dhulhijja. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari asema walladhi yadhharu anna sababa imtiyaz ashr Dhulhijja anna Allah shara'a fiha min al-a'mali al-jalila ma lam yashrahu fi ghayriha. Al-Imam Ibn Hajar katika Fath al-Bari asema lile ambalo la jitokeza hapa, anna sababa imtiyaz, sababu ya kuwa na daraja ashri Dhulhijja, sababu ya kuwa hizi kumi ziko na daraja, ziko na fadhila zaidi, ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika hizi siku 10 min al-amali al-jalila, ameweka amali tukufu ambazo amali hizi hazipatikani ila zikija siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Akasema wa annaha tukhtassu biijtimai ummahati al-ibada, zimehusishwa hizi siku 10, kuna mkusanyiko wa ibada zote. Ibada zote utazipata katika al-ashr min Dhulhijja. Nasema ndani yake fiha min as-salati was-siyami was-sadaqa wal-hajji wat-takbiri wal-dhikri, zote hizi. Tena anasema wala yati fi dhalika wala yati dhalika fi ghairiha, huwezi kuzipata katika masiku mengine ila ni katika siku 10. Kuna swala. Sasa pengine utajiuliza, kwani kabla siku 10 ilikuwa hatuswali mpaka zile siku 10? Swala ambayo utaiswali ndani ya ashri Dhulhijja itakuwa na daraja zaidi kuliko swala ya masiku mengine. Kuna somo kwamba utaifunga katika hizi siku 10 itakuwa na daraja kuliko somo za siku nyingine. Kuna sadaka kwamba utaitoa ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, sadaka yake ina uzito zaidi kuliko masiku mengine. Kisha kuna ibada ya haji, mahujaji karibuni, wengine washaanza kutoka, Wengine ile ya kutoka waenda kukamilisha nguzo ya tano. Sasa mkusanyiko wa amali zote hizi huwezi kuzipata basi wengine hati katika masiku hayo hayo kuna hija, masiku hayo hayo kuna somo, masiku hayo hayo kuna kuchinja. Hakuna, utaona masiku mengine kuna ibada hii hiyo, kuna ibada hii hiyo, lakini katika masiku 10 hizi ibada zote zakusanyika mahala pamoja. Huu ni uzito ambao tunaupata mada fi ashri Dhulhijja, uzito mkubwa sana. Kwa hivyo sema kwamba siku 10 hizi zimekuwa na daraja kwa sababu kuna mkusanyiko wa haya matendo yote. Siku 10 hizi sasa, pengine tutajiuliza ikiwa ziko na hali hii, ziko na utukufu kiasi hiki, sisi tunafaa kufanya nini sasa? Tuswali tu swala tano hizi, tungoje siku ya 10 tuswali Idi na kuchinja, tufanye nini? Ibn Umar asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin a'zamu inda Allah subhanahu wala ahabbu ilayhi al-amalu fihinna. Asema Ibn Umar, amesikia Mtume asema hakuna masiku ambayo yana amali tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala amali hizo zapenda zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu azipenda zaidi kuliko amali ambayo itafanywa ndani ya haya masiku 10. Akasema faakthiru fihinna min at-tahlil, basi kwa sababu hiyo amali ambayo kwamba itafanywa katika siku 10 hizi ni amali tukufu. Ummati Muhammad, faakthiru fihinna, kithirisheni katika siku hizo 10 min at-tahlil, kuleta tahlil kwa wingi, yani watu wakisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara ngapi? Mara 100 si nyingi. Mara ngapi? Mara 1000 si nyingi. Faakthiru, mara laki si nyingi. Faakthiru, mara milioni si, faakthiru, bilioni. Sasa hii faakthiru mwenyewe utaangalia uwezo wako, useme la ilaha illa Allah mara ngapi kwa siku ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Watakbir, akasema miongoni mwa amali ambazo tukifishe sana ni nini? Takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Na hii ndio kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo utaona ajabu, enda zikatupitia siku 10 kama hizi, matendo kama haya ikawa hatuna habari, tumeghafilika, hatuna yani, itakuwa maneno ya kuzungumza na watu, maneno ya ukuzi, maneno ya kwenye mabaraza, maneno ya sehemu zingine yatakuwa ni mengi kuliko amali kama hizi, kuleta tahlili, kuleta takbiri. Pengine utaona hiyo siku hata pengine kuulizwa, bwana, leo katika siku 10 mfano umeleta tahlili mara ngapi, hata hujui. Umemkabili Mwenyezi Mungu mara ngapi, hata hukumbuki. Wengine wanauliza ukabili Mwenyezi Mungu ni kufanya nini? Hiyo tahlili ni kusema nini? Hajui. Tahlili sema la ilaha illa Allah, takbir sema Allahu akbar, Allahu akbar. Na ndivyo walivyokuwa wakifanya sahaba ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Zikifika siku 10 kuanzia tarehe 1 watu hata wakienda masokoni, kina Sayyidina Umar, kina Abu Hurairah wanapiga takbiri mpaka watu wanaona kwamba hawa watu ni wenda wazimu, hawaogopi. Leo Muislamu aogopa kudhihirisha Uislamu wake, kudhihirisha ibada zake, hata katika misimu ya ibada kama hizo, aona haonekana basi wewe pengine baba kuja kule takbiri bado msikitini, tahlili bado msikitini, wewe sasa tu mwako la ilaha peleka msikitini. Maskini asiyejua maana haelewi. Kwa hivyo Ibn anasema tukithirishe kuleta nini? Tahlili, takbir wa tahmid, na kushukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam dhikri yake kubwa ambayo alikuwa akifanya, maneno yake alikuwa akileta kwa wingi katika La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya maneno Mtume alikuwa akieleza sana katika hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Ni ishara kwamba ummati Muhammad lazima tuwe na hali kama hii. Ikifika siku 10, tuacheni maneno ya upuuzi, tuacheni vikao vya kutoa lugha ambazo kwamba hazina mbele hazina nyuma, maneno ya kusengenyana, maneno